Na bondia wa ngumi za kulipwa anaitwa Mohamed Rashid aka Mudi Pesa. Tunazungumza naye mambo mbalimbali kuhusiana na maisha yake ya ngumi, lakini pia ni mfanyabiashara wa nguo za wanawake. Karibuni. Naomba ujitambulishe jina lako na unacheza na ngumi nafasi gani, kuna uzito gani? Tuendelee.
Anaitwa Mudi Pesa, professional boxer.
Kwa nini Mudi Pesa?
Napenda sana mtu akiniuliza kwa sababu anaitwa Mudi Pesa. Ili jina la Mudi Pesa sio kama nimejiita mwenyewe, ila baba yangu ndo anaitwa Pesa, ila pesa yenyewe na bibi ana pesa, ila kulikuwa na chanzo cha kutoa pesa.
Ni chanzo gani hicho ambacho wewe mpaka ukaitwa Mudi Pesa au baba yako akaitwa Mzee Pesa?
Babangu ameitwa Pesa kutokana na babake alipofariki, kuna baadhi ya ndugu walitaka kumdhulumu chochote kitu. Kwa sasa baba alikuwa analalamika sana, nataka pesa baba, nataka pesa baba. Sasa majirani washaweka jina Pesa baba, pesa baba, pesa baba, ndio mpaka sasa hivi limekuwa Pesa Pesa. Na mimi nilivyozaliwa naitwa Mudi Pesa sasa hivi.
Okay, Mudi Pesa, tunaona sasa hivi katika rank ya boxing rank una nyota moja. Je, utamani kuongeza zile nyota ambazo kafika mbili tatu kama mabondia wengine?
Natamani niongeze kabisa mimi hata na 5. Yes.
Hivi karibuni una pambano lolote au unatarajia kucheza pambano lolote?
Sina pambano lolote ila sijapata kazi. Kama nitapata kazi nitafanya kazi.
Je, unatamani kuwa na bondia gani ukacheza naye?
Mimi siye kumtamani bondia wowote, ila atakuja mbele yangu ninapompokea, nampokea hivyo hivyo.
Okay, umekaa unauza biashara yako ya madela. Je, unapata muda gani kutumia kufanya biashara lakini pia kufanya mazoezi? Nategemea mabondia wengi wanatumia muda mwingi katika mazoezi.
Muda mazoezi mimi napata wa kutosha. Kwa sababu mimi biashara nafanya na kijana wangu, nipo naye na kijana hapa. Nipo na kijana nafanya naye biashara hapa. Kwa hiyo sometimes muda mazoezi ukishafika, mimi namwacha kijana, mimi naendelea mazoezini.
Mbali na ngumi, ni mchezo gani ambao unapendelea?
Hakuna mchezo wote ambao naupenda zaidi ya ngumi.
Ni nani aliyekushawishi ukaingia katika ngumi?
Katika mchezo wa ngumi hakuna mtu ambaye alinivutia, ila nimeupenda tu mwenyewe kutoka moyoni.
Kwa sasa hivi nani anakuvutia hasa kwa hapa Tanzania lakini pia hata nje ya Tanzania?
Kwa Tanzania sijamuona kunivutia, ila kwa nje kidogo kuna mtu ambaye anivutia kwamba natamani niwe kama yeye. Nampenda sana kumfuatilia Canelo, yani ustaarabu wake kwenye ringi, yani hana mambo mengi kwenye ringi.
Hebu waambie watazamaji wako, umecheza mapambano mangapi, umepoteza mangapi, umedraw mangapi?
Nimecheza mapambano 18, nimeshinda mapambano 10, KO 7 kwa pointi 3. Nimedraw pambano 4, nimepigwa pambano 4.
Tukirudi kwenye biashara, ni changamoto gani ambayo unaipata hasa kama wewe bondia unaonekana kwenye TV lakini pia watu wanapokuja sasa, huyu bondia anauza biashara kama hii ya nguo za wanawake?
Lazima machampioni lazima tujishughulishe. Kwa sababu ukisema labda utulie tu usikilize ngumi inakuwa uongo, kwa sababu kama mimi ni bondia huko najishughulisha na biashara zangu ndogo ndogo, napata riziki 2000 3000, maisha naenda.
Hivi karibuni kulitokea na wimbi, mabondia wanapocheza ulingoni wanadondoka na kuumia na wengine kupoteza maisha. Je, inasemekana kwamba mabondia wengi hawacheki afya mara kwa mara. Vipi kwa upande wako?
Mabondia kwa kuchekiwa afya, anaosema kwamba mabondia hachekiwi afya ni muongo. Mabondia kwanza kabla ya kucheza, kabla hata fight kufika, lazima mchekiwe afya. Na siku ya kupigana vile lazima muangaliwe afya. Kwa hiyo hakuna bondia anaocheza kienyeji, lazima aangaliwe afya, afya yake ikoje, anaingia ulingoni.
Vipi utaratibu wako kwako wewe kama huna mashindano, je, unacheki afya ili kujua mwili wangu uko vipi wakati unaendelea kufanya mazoezi kila siku?
Afya ni muhimu, afya ni muhimu. Lazima nicheki afya. Afya ni muhimu.
Kutokana na hili wimbi, wewe ni miongoni mwa mabondia ambao unaona mabondia wenzao wanapoteza maisha kutokana na hii kupoteza maisha baada ya kutoka ulingoni. Je, wewe kama wewe haijakupa hofu, na vipi familia yako inaposikia hizo taarifa na wewe bado unaendelea kucheza ngumi?
Lazima inipe hofu, lakini mimi naona kwamba ni bahati mbaya. Mwenyezi Mungu tu ameamua kwamba mtu fulani afie sehemu gani, lakini hii michezo sio kama watu wanavyofariki kwamba ndo labda wameshindwa kwa makini sana ulingoni au kufanya, ni bahati mbaya imetokea.
Je, unatamani mwanao aje kurithi kipaji chako?
Kiupande wangu kusema ukweli, mimi bwana mwanangu mimi sitaki acheze ngumi.
Kwa nini?
Anajua hii michezo ni migumu sana. Kwa hiyo sipendi acheze ngumi kama mimi. Mimi mwenyewe nacheza kwa sababu maisha yangu magumu, najua mwenyewe. Kwa hiyo mimi namtengenezea mwanangu maisha na maisha ya tofauti na mimi.
Wasiliwe sifa na majina yao. Wafanye biashara ndogo ndogo ili mradi wapate 2000 3000 maisha yaende. Usitegemee ngumi tu kila siku. Kwa sababu ngumi unaweza kucheza leo kakata miezi 8, 9, unakula nini? Lazima ujishikishe katika biashara ndogo ndogo ili mradi uendeshe familia yako. So kila siku unakuwa na bondia, ni bondia ambao kuomba omba tu kila siku. Watu wanakuchoka. Kwa hiyo bondia lazima ufanye biashara. Mbona mimi nafanya biashara hapa kila siku? Na nafanya biashara katika mkusanyiko wa watu. Mtu ananiangalia yule si mtu fulani, yeye niangalie mimi natafuta riziki hivyo, siombe 2000 3000, maisha yanaenda. Fanyeni kazi na bondia wenzangu. Hata fanyeni kazi ndogo ndogo. Mimi sio nafanya hivi kwenye mkusanyiko wa watu. Lakini sina kubuza na mtu wala nini. Naishi na watu vizuri tu hapo.